Lengo kubwa ambalo tumekutana hapa ni kwa ajili ya makabidhiano ya pesa ambayo imetolewa na kocha Zahera Mwinyi, kocha wa Yanga, wakati tumefanya mkono wa Ramadhani Iftari tarehe 26 mwezi wa 5 2019. Kocha alikuwepo pale na wachezaji wakasema kama yeye kocha ameguswa na watoto, kwa hiyo akachanga, akasema atachanga dola 1000. Na jana tumekutana naye akatupa euro 1000. Kwa hiyo kwa rate ambayo kila kitu najua kiko hapa, hamna mzigo huu hapa. Okay? Rate ambayo tumeipata euro 1000 ni 2,510,000. Sawa. Kwa hiyo hii 2,510,000 naomba niigawanye kwa watu wote, kwa vituo vyote sita, kwa sababu vituo vyote sita vilikuwepo. Kazi ni hesabu hapa, 400,000 kila kituo kipate. Lakini naomba nisisitize, hii hela imetolewa na kocha, sio Mtanzania, kumbuka ni Mkongo tu, amekuja kufanya kazi hapa, lakini ameumia, amesikia kilio chenu, mahitaji. Hii 400,000 sio nyingi, sio kubwa, lakini mkanunue kitu, mkasaidie kitu. Mmeniambia mnataka magodoro, mnataka nini, umeona. Kwa hiyo iende kwa walengwa, iende kwa walengwa. Yani hilo ndio jukumu langu sana, naomba sana, yani kweli hii pesa iende kwa walengwa.
Kwa kweli mimi kwanza natoa shukrani nyingi kwa Mboni Show kwa sababu ndio sababu ya kumpata huyo Zahera Mwinyi ambaye naye katusaidia kiasi cha dola 1000 ambazo kila kituo tumegawana 400,000. Hii ni chachu kubwa sana kwetu kwa kutusaidia pesa, kwa sababu tuna mahitaji mengi. Kuna mwingine anaweza akakuletea chakula lakini asikuletee pesa, kuna mkaa, kuna mahitaji ya ruku, kuna mashuka watoto, kuna mahitaji ya watoto wameumwa, tuna mahitaji mengi ambayo yanahitaji pesa kila dakika. Kwa hiyo Mboni Show anahitaji kuigwa, hasa na akina Mawini mwanamke ametuonea huruma wanawake wenzio kuona tunafanya kazi ya Mungu, lakini akaona na sisi atusaidie changamoto. Kwa sababu angetufuturisha tu, la asingetusaidia mambo mengi, lakini katufuturisha. Watoto wamefurahi, wameenjoy, kama wangu wa Mwasonga wako mbali, lakini wamekuja mjini wameenjoy, na kila watoto wa kiume na basi lao wameenjoy, kila mtu na siti yake. Ni jambo kubwa sana.
Mchango tuliopewa katika kituo chetu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameweza kutujalia watu ambao wanaweza kusapoti ama kusaidia vijana wetu ambao wenye mazingira hatarishi tulionao pale nyumbani. Lakini pia vile vile natoa shukrani za dhati kwa mwanadada Mboni Masimba, yeye ndio amekuwa sababu ya watoto hao kufanikiwa kupitia wadau mbalimbali ambao waliwashirikisha katika ile siku ya iftari pale viwanja vya Karimjee. Mungu ambariki sana, ampe afya njema, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye baraka tele.